La Yesu Kristo. Let's put our hands together.
Hallelujah.
Pastor Nnunu comes.
Praise him. Thank you, Jesus.
She looks beautiful today.
Hallelujah. Amependeza sana leo. Praise.
Her dress makes me
Hey, come on now.
I say her dress makes me
Yes, sir.
She look good, my goodness.
Hallelujah. Yes, sir. She sure do.
She look 29 today.
Yes, yes, she is.
Glory to Jesus.
Hallelujah. Praise the Lord.
I say she's so beautiful.
Nasema hivi ni mrembo sana.
If you talk about finding favor with God and man,
Sasa, yeah. Naongelea kuhusu kupata kibali mbele ya wanadamu.
if you talk about finding favor with God and man,
Nasema hivi, naongelea kuhusu upendeleo au kibali mbele za Mungu na mwana.
I found favor with this woman.
Nimepata kibali na upendeleo kwa mwanamke huyu.
I was not that handsome, by the way.
Hallelujah.
I was not that handsome, by the way.
Oh, nilikuwa sio niko kijana maridadi kama hivi.
No, I was not. I looked like somebody from deep down in the village.
Nilikuwa kama mwanaume fulani mshamba kabisa wa kijijini.
Of course, I came from downtown Kigoma.
Lakini sasa kumbuka nimetoka Kigoma mjini sasa.
Downtown. It didn't help.
Lakini haikusaidia.
Look at me. I'm just trying to be honest with you.
Hey,
I came from a family.
nimetoka kwenye familia
I didn't have the ability to put oil on my body, my skin.
na nilikuwa sina uwezo wa kuweka mafuta kwenye ngozi yangu.
Listen, I'm telling you the truth.
Sasa nisikilize, nawaambia ukweli.
I did not afford to have oil, put oil on my body, my skin.
Sikuwa na mafuta yoyote ya kuweka kwenye ngozi yangu.
And I was a hard worker.
Na nilikuwa ni mwanaume wa kazi.
Now you can imagine that kind of skin.
Sasa imagine hiyo ngozi hiyo.
I think when Pastor Nnunu saw me the first time, he was like, who is this?
Nadhani Pastor Nnunu alivyoniona mara ya kwanza anasema Yesu nitakase.
What's wrong with this guy?
Huyu mwanaume ana shida gani?
But when favor hit me,
Lakini sasa upendeleo uliponipiga sasa.
she came back and looked at me and said, who's this?
Akarudi tena akaniangalia sasa, Huyu baba mwenye maridadi.
Favor. And she took me.
Alafu akanikubali.
I'm already took. I said, I'm already took.
Hallelujah. That's it. Yes, sir. Mimi nimeshachukuliwa.
I'm already taken, by the way.
Yes, sir.
Bwana asifiwe sana.
Kwa jina la Yesu, amen.
And I love this woman so much.
Na nampenda mwanamke huyu sana.
She makes me look handsome, by the way.
Ananifanya mimi naonekana mzuri.
Anytime she stands by me,
Wakati wote akisimama pembeni yangu naona kama nina dunia nzima ni yangu.
I feel like I own the world. I pick up my chest
Kifua changu nakitunisha.
and I look like I own something.
Alafu najiona kama mimi namiliki vitu.
And I own nothing.
Lakini sina lolote.
Put your hands together, bless the Lord.
Sasa piga makofi kwa Yesu.
I love you, Mama.
Hallelujah. Lord, we praise you. Hallelujah. Thank you, Jesus.
I love you, Pastor Donis.
I love you.
Nakupenda sana Pastor Donis.
Are you all right?
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise him. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise him.
Mungu wetu ni mwema.
Hallelujah. Our God is good.
Pastor, tunakupenda sana, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Pastor Donis will love you so much and we thank the Lord for you.
Mara zote huwa namshukuru Mungu kwa ajili yako.
Most of the time I thank the Lord for you.
Kwa sababu nilipoteza baba na mama nikiwa mdogo.
Because I lost my parents when I was very, very young.
I cherish the love of my husband.
Ninatukuza sana upendo wa mume wangu.
I don't take it lightly at all.
Siuchukulii tu juu juu au kwa upuuzi upuuzi.
Kabisa kabisa.
At all.
Ni kwa neema ya Mungu.
It is by the grace of God.
Na sio tu kwamba ananipenda mimi,
And it's not just that he loves me,
anampenda na Mungu.
but he also loves God.
It's a full package from the Lord.
Hallelujah. Ni package ambayo iko imekamilika kabisa kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Mungu huwa anaongea kitu.
The Lord usually says something.
Mafuta huwa yanatoka kichwani yanaenda miguuni.
The anointing usually comes from the head and it goes all the way onto the feet.
Nategemea wale wanaokaa chini ya mafuta yetu bila Pastor Donis,
I expect those who sit under our anointing, Pastor Donis and I,
Mungu atasimamisha ndoa zao.
that the Lord will Uphold their marriages.
Hallelujah. Na kama kuna chochote kimetokea kwenye ndoa yako
Praise the Lord. And if there's anything that has happened in your marriage,
na uko chini yangu na Pastor Donis,
and you are under Pastor Donis and I,
God will fight your battle in your marriage.
Mungu atapigana vita kwenye ndoa yako.
Nasema God will fight your battle in your marriage.
Nasema hivi, Mungu atapigana vita kwenye ndoa yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Kwa sababu anayevunja ndoa
Because the one who breaks the marriages
is a giant from hell.
ni shetani kutoka kuzimu.
Author of marriage
Yeye mwanzilishi wa ndoa is God himself.
ni Mungu mwenyewe. Hallelujah.
Praise the Lord.
Anasema yeye ni mume wa kanisa.
The Lord declares that he is the husband of the church.
Mpaka amefananisha kanisa na ndoa.
He even compared the church to the marriage.
Kwa hiyo napenda kukutia moyo wewe uliyepatwa na magumu,
And so I want to encourage you today, you who has gone through a lot of things, that you should know that the Lord is coming.
ujue Mungu anakuja. Anakuja na sauti kubwa.
He is coming with a great voice.
Anakuja na kishindo kikubwa.
He is coming with a mighty sound.
Mazingira asikudanganye.
Your environment should not distract you.
Aliyekuibia asikudanganye.
The one who stole from you should not distract you.
Aliyekuonea asikudanganye.
The one who abused you should not distract you.
Kama sio chake, sio chake tu.
If it's not theirs, it's not theirs.
Haijalishi atakaa nacho muda gani.
It doesn't matter how long they stay with it.
Hallelujah, somebody.
Praise the Lord Jesus.
Biblia inasema ametupa nguvu na mamlaka.
The Bible said he's given us power and authority.
Hallelujah.
Hallelujah. Praise him.
Na ninyi ambao mmeiba waume za watu,
And for you who stole people's husbands,
ambao mna tabia ya ushangingi,
the ones that you have the hoochie mama tendency,
Bwana anakukumbusha huyo mume sio wako.
the Lord is reminding you the husband ain't yours, baby.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah, praise him.
Roho Mtakatifu anakukumbusha hiyo sio mali yako.
The Holy Spirit is reminding you that ain't yours.
Hata kama unatumia juju, lina expired date.
It doesn't matter if you're using witchcraft. That witchcraft has an expiration date.
Hallelujah. I want to encourage men and women of God ambao mmepoteza waume na wake
Hallelujah. The ones that have lost your husbands and your wives.
in the body of Christ.
Katika kanisa la Bwana.
Naamini Bwana anakwenda kuwapigania vita.
I do believe that God is going to fight for you.
Kwa sababu tunapoongea kuhusu husband na mwanamke na mume wanapendana,
Because when we speak about a husband and wife loving each other,
kuna group lingine linasema I wish ningekuwa vile.
and there's a group that says, I wish I was like that.
Kuna group lingine linasema I wish yule angekuwa mume wangu au mke wangu.
There's another group that says, I wish that was my husband or that was my wife.
Kuna group inasema I wish wapatwe na mabaya wakome.
There's another group that says, oh no, I wish they get something so that they can learn from it.
Na watasubiri sana, maana ndo naingia miaka 30 ya ndoa.
Oh yeah, hallelujah, praise him.
Na ni kijana. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Glory to God.
Hallelujah.
Kuna kitu kimoja lazima ujue.
There's one thing that you must know.
Jitamkie mema.
Speak good on yourself.
Dunia inasikia unapotamka.
The world can hear when you speak.
Udongo unasikia.
The ground can hear.
Kuzimu inasikia.
Even hell can hear.
Wakristo wengi tunaogopa kujitamkia mema,
What most of the Christians are afraid to speak good on ourselves
lakini tunafikiri mabaya unaotutamkia atatupata.
because we think all the evil things that they speak on us will come to pass.
Kwa hiyo kutwa tunafuta maneno tuliyotamkiwa.
And so we're busy just, declaring and trying to wipe off whatever they spoke on us.
Mimi nakuruhusu tafuta kigenge
I'm allowing you to find a little group or a little corner somewhere.
au kilinge. Nenda kule unanikasi kila siku, unamkasi Nnunu kila siku.
I allow you to go there, find your little groupies so that you can be there and talk about me and curse me.
Mungu ninayemwabudu atakushangaza sana.
The God that I believe in will amaze you.
Mungu aliyenishika mpaka leo atakushangaza sana.
The God that has held me to this day will amaze you.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Don't believe every word people are talking about you.
Usiamini kila neno watu wanalisema juu yako.
Usiamini kila kitu ambacho unakuja kuambiwa na watu.
Don't believe everything that people come and tell you.
Biblia inasema you become a fool when you believe every word.
The Bible says unakuwa mjinga unapokuwa unaamini kila neno.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Kuna watu wameacha waume zao kwa sababu ya maneno.
There are people that have left their husbands because of words.
Kuna watu wameacha marafiki wazuri kwa sababu ya maneno.
And there are people who've left great friends because of gossip.
Nikienda ndipo kuna watu wamechapa sana watoto wao kwa sababu mama mdogo alikuja akasema hivi.
If I go deeper, there are people who have really spanked their children because auntie said so and so.
Sio mnanisikia?
I hope you hear me. Jesus. My God.
Unachoambiwa kihakikishe.
Whatever you're told, make sure you check in on it.
Mioyo ya wanadamu ni mioyo ovu sana mama.
The hearts of men are evil.
Ukiamini kila neno unaloambiwa,
If you believe everything that you are told, you're going to be lost.
utapotea. Unachotakiwa kuamini
What you're supposed to believe in is the Word of God.
ni hili. Hallelujah.
Praise the Lord.
Unaposoma kitabu alichoandika mwanadamu,
When you read a book that's written by man,
mnaweza kukaa uweponi mwa Bwana.
or you may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah.
Unaposoma kitabu alichoandika mwanadamu,
When you read a book that's written by a human being,
mwanadamu alikiandika kwanza afu kakisoma wewe.
the man wrote it first and then you read it.
Kwa hiyo mwandishi wa kitabu anakuwa ameandikwa jina lake pale.
And so usually the author of that book, their name is usually written on that book.
Mimi nimesoma vitabu vingi na sikumbuki authors walikuwa kina nani.
I've read a lot of books and some of them I don't even remember who the authors were.
Lakini hiki kitabu
But this book is God himself.
ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo amini kila neno linalotoka katika hiki kitabu.
And so believe every word that comes from this book.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maisha yako hayatakuwa kama zamani.
Your life will never be the same.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasema maisha yako hayatakuwa kama zamani.
Your life will never be the same.
Kuna wengi wetu tunategemea elimu tulizo nazo.
A lot of us usually depend on the education that we have.
Lakini mimi nimejifunza kutegemea neno.
But I have learned to depend on the word of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimejifunza kulitegemea neno.
I have learned to depend on the word.
Neno linakubadilisha.
This word changes you.
Neno linakutengeneza.
This word fixes you.
Alafu neno linakuthaminisha.
And then this word gives you honor.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tutakwenda kuimba wimbo mmoja.
We're going to sing one song.
Alafu tutakwenda kusikia neno.
And then we're going to hear the word.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Jehovah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah. Let me tell you something why I love to sing. Before I became a preacher, I was a singer.
Ngoja niwaambie kwa nini napenda sana kuimba. Kabla sijawa mwinjilisti au mhubiri, pastor, nilikuwa ni mwimbaji.
Nilipokuwa mtoto nilikuwa mwimbaji.
When I was little, I was a singer.
Nilianza kusimama kwenye madhabahuni nikiwa naimba.
I used to stand in the pulpit and sing.
Tukienda mbinguni hatutakuwa tunahubiri.
When we go to heaven, we're not going to be preaching.
Tunatakiwa tuwe tunaimba, tutakuwa tunaimba.
We're going to be singing. We're supposed to be singing.
So jifunze kuimba.
And so learn how to sing.
Kuimba kunaondoa huzuni.
Singing removes sadness.
Nasema kuimba kunaleta utukufu wa Mungu.
When you sing, you bring the glory of God.
Kuimba kuna kukumbusha position yako.
Singing reminds you of your position.
So when we sing,
Kwa hiyo tunapokuwa tunaimba, sikiliza wimbo,
listen to the songs, alafu fuata wimbo.
And then follow the song.
Usiimbe your way, imba the way that preacher is singing the way.
Don't sing your way, sing the way the preacher is leading it.
Kwa hiyo nikisema Jehovah, you hear that?
Uh-huh.
Jehovah, Jehovah. Amen.
Hallelujah. Amen.
Jehovah, yes. Tunatakiwa kuimba kwa ustadi.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amen.
Jehovah.
Hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah.
Tuimbe wote. Hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah.
You know why I say Jehovah? When you say Jehovah, majina ya Mungu yote yako ndani ya Jehovah.
All the names of God are in the name Jehovah.
Kwa hiyo unapomuita Jehovah, ujue kuna msaada ndani, kuna uponyaji ndani,
And so when you call on to Jehovah, you should know that there's help in there. There is healing in there.
Hallelujah.
kuna ukuu ndani,
There is a
Hallelujah.
kuna uweza ndani, kuna utajiri ndani.
mightiness in there. There is ability in there. There is wealth in there.
Jesus.
Hallelujah.
Praise the Lord Jesus.
Glory. Shekete buska baruza.
Hallelujah.
Hallelujah. We're going to sing one more time.
Thank you, Jesus.
And I want you to clap your hands.
Hallelujah.
Hallelujah. Do like this. He's worthy to be praised this morning.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nguvu alizokupa ili umtukuze yeye, ili umsifu yeye.
The strength that is given you.
Oh, hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Jehovah. Hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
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 Amen. Hallelujah. Amen. Jehovah.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah.
Oh, hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah.
Oh, hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah. Amen. Jehovah.
Hallelujah. Hallelujah. Come here.
Amen. Amen.
Come over here.
Amen. Hallelujah. Amen. Jehovah.
Oh, hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Jehovah.
Oh, hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah.
Can you lead us?
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah.
Hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah.
Wangapi mmechoka kuimba? Wangapi mmechoka kuimba? Like this? So when the president of America come in the room, you do like this. And your mama, you do like this. And when your father do like this, hallelujah.
Jesus. Whoa.
The one who give you life, the one who give you everything.
Mercy, Lord.
Everything I have because of God. And even the husband that I have, I got from the Lord. I want you to sing like a crazy man and a crazy woman. You sing for the Lord. Hallelujah. Yes, God. Yeah, gosh. Oh, hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah.
Hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jehovah.
Oh, hallelujah.
Amen.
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 Amen. You're worthy.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah, Jehovah.
Amen. Jehovah.
Nakusifu Baba. Hallelujah.
Amen.
Nakuinua.
Amen.
Nakutukuza.
Amen.
Oh,
Hallelujah. Amen. Jehovah.
Jesus, Jesus, how I trust you. How I prove you more and more. Precious Jesus, Precious Jesus. Give me the key that you're comfortable. Jesus, Jesus, how I trust you, how I prove him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him. Jesus, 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 how I trust you, how I prove him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him. Jesus, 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 how I trust you, how I prove him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more.
One more time.
Jesus, Jesus, how I trust you, how I prove him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more.
Hallelujah.
Hallelujah. Bless you.
Thank you, Jesus.
Hallelujah. Clap your hands for Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaweza kukaa uweponi mwa Bwana.
You may be seated in the presence of the Lord.
Glory to your name, Jesus.
Yes, Lord. Hallelujah.
Tutashangazwa sana na Mungu
We will be so amazed by God
watu watakapokuwa wanakuwa rewarded
when people are being rewarded
kwa mambo ambayo wamemtendea Mungu.
for the things that they have done for the Lord.
Narudia tena,
I repeat again.
tutashangazwa sana
We will be so surprised and amazed
Mungu atakapokuwa na wa reward
when God will be rewarding
kwa wale waliokuwa wanamtumikia katika roho na kweli.
for those who are serving him in spirit and truth.
Mara nyingi tunaweza tukapenda kumtumikia Mungu mbele za watu.
Most of the times we might love to serve God in front of people.
Hallelujah.
Praise him.
Mara nyingi tunapenda kufanya vitu ambavyo vinaonekana,
Most of the times we love to do things that are visible.
lakini vitu vinavyoonekana
But the things that are seen
vitakupa reward kwa muda mfupi sana,
will give you a brief or short-term reward.
kwa sababu mwanadamu husahau ulichomfanyia.
Because man has a tendency to forget what you did for them.
Kuna mmoja tu ambaye huwasahau,
There is only one that will never forget.
Mungu.
It is God himself.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wewe ukiona Mungu anapoongelewa
So when you see that God is being talked about, you're just amazed, you're surprised.
unashangaa. Na waangalia watu kusema mpigie Bwana makofi, anafanya hivi.
I look at some of you, when I say clap your hands for Jesus, you're just going like this.
Na jana ulikuwa unaomba Mungu naomba unipatie. Ukiwaona wanaopata usishangae, usianze wivu.
And yesterday you were asking God, please give it to me. Give. Now when you see God giving to other people, don't be jealous now.
Yeah, mpe Mungu yako yote.
Give the Lord all of you.
Nasema mpe Mungu yako yote.
I say give the Lord all of you.
Mungu hapendi tuwe omba omba.
God doesn't like us to be beggars.
Mungu hapendi kumpa huyu huyu kumnyima.
God doesn't like giving one person and not giving to the other person.
Lakini kuna vitu vinamconvince Mungu kukupa.
But there are some things that are making God wait to give it to you.
Sio, mnanisikia?
Hallelujah.
Inabidi umconvince Mungu akupe wealth.
You have to convince God to give you wealth.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Inabidi kumconvince Mungu akubariki.
You have to convince God to bless you.
Hallelujah. Si kama mnaelewa.
Hallelujah. Yes, Lord.
Biblia inasema kulikuwa kuna mtu anaitwa Cain and Abel.
The Bible speaks about Cain and Abel.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Mmoja sadaka yake ikakubalika,
One of them, their sacrifice was accepted by God.
mwingine sadaka yake ikakataliwa.
And the other one, their sacrifice was rejected.
Yule ambaye sadaka yake ilikataliwa
The one that's the sacrifice was rejected,
hakumchukia Mungu,
he didn't hate God.
akamchukia yule ambaye sadaka yake imekubalika.
He went ahead and hated the one whose sacrifice was accepted.
Ni mambo ya ajabu sana.
Come on, come on, come on, come on,
Isn't that crazy?
Ni mambo ya ajabu sana.
come on.
It's so crazy and weird.
Nasema yule ambaye sadaka yake ilikubalika
The one that sacrifice was accepted
akachukiwa na yule ambaye sadaka yake ilikataliwa.
was hated by the one whose sacrifice was rejected.
Na Mungu alimwambia yule ambaye alireject sadaka yake,
And God told the one that he rejected their sacrifice,
kama ungefanya kama mwenzako si ningeikubali?
if had you done what your brother did, wouldn't I have accepted your sacrifice?
Lakini unashangaa Cain baada ya kwenda kumuua Mungu akaenda kumuua Abeli.
Now, here's the surprise. Instead of Cain going to kill God, he went and killed his brother Abel. My Lord.
Kama Mungu anamtendea mwingine na wewe akutendei, kwani usimtafute mpaka akutendee?
If God is doing unto the other person and is not doing unto you, why don't you seek him until he does it for you? My Lord.
Kwa sababu ukiwa haujaolewa na unamchukia rafiki yako aliyeolewa, sasa what is that?
Because if you're not married and then you're hating your friend who is married, now what is that?
Na inawezekana mna curses tofauti.
And it's possible that you have different curses.
Inawezekana wewe huolewi kwa sababu kuna kitu upon you.
Or it might be that you're not getting married because there is something upon you.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba inabidi umtafute Mungu akuondolee hicho ambacho umevalishwa.
And so it should tell you that you need to seek God so that he may remove whatever you've been clothed with.
Leo tunaumizana
Now, on this day we hurt each other
kwa sababu ya gifts za watu.
because of the gifts of man.
Leo tunaharibiana
On this day we scatter each other
kwa sababu ya mafanikio ya watu.
because of the success of man.
Wewe ukifanikiwa peke yako,
If you are the only one who's successful and the whole village is poor,
kijiji kizima ni maskini. Kwa hiyo wote wanakuja kukufuata wewe kukuomba.
and so all of them come to you to beg,
Huoni kama kuna hatari?
don't you think that's dangerous though?
Kuna umuhimu wa kuombea wengine wafanikiwe
There is an importance to ask for others to be successful so that they don't bewitch you.
ili wasikuchawike. Hallelujah.
Praise the Lord.
Lakini nataka kusema ni hiki.
But this is what I want to say, church.
Mpende Mungu.
Love God.
Hallelujah.
Praise Him.
Kichwa cha habari cha mahubiri yangu ya leo,
The heading of my preaching today,
roho ya ibada na kumuogopa Mungu.
the spirit of worship and the fear of God.
Worship and the fear. Nasema roho ya ibada na hofu ya Mungu.
The spirit of worship and the fear of God. Hallelujah.
Moyo wa ibada na hofu ya Mungu.
A heart of worship and the fear of God.
Amen.
Amen.
Father, in the name of Jesus, I thank you for this hour and this moment that you speak to us, oh God. Let your kingdom come. Let your will be done in each one of us. Let your will be known unto us, O God, so we may be walk upright before you. In the mighty name of Jesus, I rebuke the spirit of offense. I destroy the plan of the devil. I pray that the people will translate the word like the way you want them to hear.
Yes, Lord.
In the name of Jesus, I take authority over every ear in this room. I pray that you speak to them. Shut down, shut down, shut down every spirit and every voice that are not yours. In Jesus' mighty name, amen.
Amen. Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless all of you.
Donis Jr., God bless you.
Donis Junior, Mungu akubariki sana.
Thank you for everything that you're doing for the Lord.
Asante kwa kila kitu ambacho unafanya kwa ajili ya Bwana.
Unafanya mambo mengi ambayo hayaonekani.
You do a lot of things that people don't see.
I'm so proud to be your mama.
Niko ninajidai sana kuwa mama yako.
Hallelujah. Glory to God. Give God's praise.
Hallelujah.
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 Thank you, Jesus.
Praise Him.
Na washukuru kila mmoja wenu.
And I thank each and every one of you.
Kila mmoja wenu ana thamani, ana sehemu ndani ya moyo wangu.
All of you are valuable and have a place in my heart.
Usimruhusu shetani kukuongelesha.
Don't allow the devil to speak to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Mpende Mungu kwa moyo wako wote.
Love the Lord with all of your heart.
You know, ukimpenda Mungu, Mungu atakwambia moyo wa mchungaji wako.
Do you know that when you love God with all of your heart, the Lord will reveal the heart of your pastor? Yes, ma'am.
Think about that.
My Lord.
Wewe ukiona una manunguniko, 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 mara umeasikia neno huku, mara unayumba yumba, ujue wewe bado hujaujua moyo wa Mungu.
Now, if you see yourself not so sure, you're just hearing all these kind of things and you're hearing, you don't have a stand, then you should know that you're in trouble.
Prophets huwa mara zote tunaingia kwenye tatizo na watu
As a prophet, we are always getting into problems with people
kwa sababu tunaongeaga moyo wa Mungu.
because we speak the heart of God.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Tunaongeaga moyo wa Mungu.
We speak the heart of God.
Swali langu leo, maishani mwako unamwogopa nani wa kwanza?
This is my question today. In your life, who do you fear the most?
Narudia tena, maishani mwako wewe usijidanganye,
I repeat again, don't lie to yourself now.
unamwogopa nani maishani mwako?
Who do you fear the most in your life?
Huyo unayemwogopa the most in your life
The one that you fear the most in your life,
ndo atakuwa na swing your emotions.
that's the one who's going to be swinging your emotions. My Lord. Jesus.
Nani ni pillar lako?
Who is your pillar?
Don't lie to yourself. We have been a Christian for all those years.
Usijidanganye, tumekuwa Wakristo kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo huna wa kumdanganya.
So there's nobody you can lie to.
Eh?
Amen.
Kitu gani Mungu akikupa wewe leo umemsahau Mungu?
Jesus. What is it that when God gives it to you today, you're going to forget about him?
Kitu gani Mungu akikupa hutaomba?
What is it that if God gives it to you today, you're not going to pray?
Nasema kitu gani Mungu akikupa utawadharau waliokusaidia?
I'm repeating again. What is it that if God gives it to you today, you're going to look down onto the ones who helped you?
Nakuuliza tena, kitu gani unachokiogopa kwenye maisha yako the most?
I repeat again. What is it that you fear the most in your life?
So nitakukauntia.
And so I'm account for you.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Kuna mwingine anaogopa kupoteza kazi kuliko anything.
There are people who are so scared to lose their job more than anything else.
Kwa hiyo yuko tayari kulala na bosi wake asipoteze kazi.
And so they are willing and ready to sleep with their boss so they don't lose their job.
Think about that.
Mercy, Lord.
Kuna wengine wanawapenda waume zao kuliko Mungu.
And there are some that love their husbands more than they love God.
Unajua mume ana asilimia kubwa kukubetray, eh?
And you know that your husband has a big percentage most likely to betray you.
Kwa nini sasa unamwogopa 100%?
Why are you scared of him 100%?
I'm just giving scenarios that fix your brain.
Amen, amen.
Na kuna wengine wanaogopa wake zao
And there are some that are so scared of their wives
kwa sababu mke anamlisha na kumvisha.
because the wife is the one who feeds him and clothes him.
Kwa sababu kuna type of fears nataka niziongelee
Because there are types of fears that I want to speak about today.
ili nikufikishe sehemu ambayo ujue mimi na wewe hatumuogopi Mungu.
So that I get you to a place where you realize that you and I are not really fearful of God.
Kwa sababu tungekuwa tunamuogopa Mungu, kuna vitu tusingekuwa tunavifanya.
Because if we really feared the Lord, there are some things we wouldn't do.
So I want you to come to the bottom of yourself.
Kwa hiyo nataka ujishushe chini kabisa sasa.
Ili ujijue wewe mwenyewe na mimi nijijue ni nani.
So you and I will know who we are.
Kwa sababu kama humuogopi Mungu ipasavyo, hauwezi kumwabudu ipasavyo.
Because if you don't fear God correctly, you're not going to worship him correctly.
Kama huna hofu ya Mungu, huwezi kuwa na moyo wa ibada.
If you don't have the fear of God, you will not have a heart of worship.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Utakuwa unachagua nini kufanya cha Mungu na nini Usifanye.
You will be choosing what you want to do for God and what you don't want to do.
Hallelujah.
Praise Him.
Unajua kwa nini moja ya vitu ambavyo Yesu alipigwa?
You know why they crucified Jesus?
Biblia inasema ya kwamba akawa disfigured.
The Bible says that he was disfigured.
Mungu alikuwa anaonyesha jinsi ambavyo mimi na wewe tunatakiwa kuweka mwili wetu under subjection of the Holy Spirit.
God was showing that the way you and I, how we're supposed to put our bodies under subjection of the Holy Spirit.
Tuweka miili yetu chini ya uongozi wa Mungu. Tujaribu kujiinua kinyume na Mungu, unatakiwa kukipiga mjeledi.
Anything that goes against God, you're supposed to shut it down.
Leo tumeogopa vitu kuliko Mungu,
And now we're scared of things more than God.
tukaogopa community kupita Mungu.
We're scared of the community more than God.
Kuna watu tukawafanya idol kupita Mungu.
And there are people that were made idols more than God.
Ndio maana uko hapo ulipo, na ndio maana una hali ule ulionayo.
That's where you are, where you are. And that's why you're in that condition.
Kuna magonjwa mengine yamekupata kwa sababu hukumwogopa Mungu alipoongea na wewe.
There's some sicknesses that have come onto you. Because you didn't fear God when he spoke to you.
Uliwaza the desires of your spirit,
You thought the desires of your heart.
ukawaza the desire of your flesh.
And you thought about the desires of your flesh.
Yesu alipigwa ili akuonyeshe control your flesh.
Jesus was crucified so that he may show you control. How to control your flesh.
Wengi wetu tunaokoka, tunakuwa introduced kwenye power, in the anointing and the glory.
Most of us are saved. We get introduced into power and anointing. Hallelujah.
You don't know how to humble yourself.
Hujui jinsi ya kujishusha mbele za Mungu.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Haujawahi kushushwa na Mungu.
You have never been humbled by God.
Mungu hajawahi kushughulikia nafsi yako.
God has never dealt with yourself.
Mungu hajawahi kushughulikia flesh yako.
God has never dealt with your flesh.
Mungu hajawahi kushughulikia pride yako.
God has never dealt with your pride.
Na Mungu anapoanza kushughulikia pride yako, unaanza kama kuchanganyikiwa.
And when God starts dealing with your pride, you start getting confused.
Unajua kwa nini?
You know why?
Kwa sababu ulipookoka hawakukuongoza kwenye msalaba, walikuongoza kwenye utukufu.
Because when you were saved, nobody had led you through the cross. They led you into the glory. Mercy, Lord. Jesus.
Ukija kwa Mungu atakuponya.
Oh, they tell you, when you come to God, He's going to heal you.
Ukija kwa Mungu atakupa mume.
If you come to God, He's going to give you a husband.
Ukija kwa Mungu atakupa mali.
When you come to God, He's going to give you wealth.
Atashughulikia maadui zako.
He's going to deal with your enemies.
Kwa nini una maadui?
Why do you have enemies?
Baba yako alikufanya nini?
What did your father do?
Maadui wengine waliokuwa nao, kizazi chako kuna kitu kilifanya.
Why all the other, some enemies that you have, your generation or your lineage did something. Your grandfather.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah somebody.
Praise the Lord.
Nataka kukuonyesha unamwogopa nani leo.
I want to show you who do you fear most today.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka kukuonyesha unamwogopa nani.
I want to show you who do you fear the most.
Na yule unayemwogopa anakujua, anajua unamwogopa.
And the one that you fear the most knows that you fear.
Nasema na yule unayemwogopa anajua unamwogopa.
I repeat again, and the one that you fear the most knows that you fear them.
Kwa hiyo anachezea moyo wako just like this.
And so they keep on playing with your heart because you gave it to them.
Kwa sababu wewe umempa. Moyo ni kwa ajili ya kusukuma damu, sio kwa sababu ya kumpa mwanadamu.
Your heart is for pushing blood, not to give it to man.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise Him.
Nasema moyo ni kusukuma damu.
I'm telling you, your heart is supposed to push the blood in your body.
Ukimfanya mtu mwingine asukume damu utakufa kabla ya siku zako.
If you give your heart to somebody else, they will start pushing the blood and you'll die before your days. My Lord, my Jesus.
Hallelujah.
Praise Him.
Sema napenda ukweli.
And now say, I like the truth. I like the truth.
Nachukia uongo.
I hate lies.
Kwa sababu ndani ya Mungu hakuna uongo.
Because in God there are no lies.
Blue is blue.
Amen.
Green is green.
Amen.
And you live long.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
And you live long.
Utaishi maisha marefu.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Nasema and you live long.
Utaishi maisha marefu.
Manake kila mtu asiyekuwa na standard yako atakukimbia.
Because everybody who doesn't have your standard is going to run away from you.
Atakupa space.
They'll give you some space.
Kwa hiyo the whole space utampa Mungu.
And so the whole space you're going to give it to God.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Asubuhi unasema jina la Yesu libarikiwe. Jioni unasema oh jina la Yesu libarikiwe. Usiku unasema oh jina la Yesu libarikiwe, ni jina la nguvu zote. Hallelujah.
In the morning, in the noonday, and at night, you will say the name, blessed be the name of the Lord.
Hallelujah.
It's the most powerful name on earth.
Glory to God.
Hallelujah.
Wengine mnawaogopa wale ambao wanawakopesha.
Some of you usually fear those who lend to you. My Lord.
Anayekukopesha unakuwa mtakatifu kwake.
The one that lends to you, you're usually very holy unto them.
Siku moja I was praying with this prophet.
One day I was praying with a particular prophet.
And then prophet akacheka.
And then the prophet laughed so much.
Akasema, Nnunu, I know you are a seer.
And then the prophet said, Pastor Nnunu, I know you are a seer.
Anasema but you have a friend
Lakini wewe una rafiki
ambaye usiku ni nyoka,
that at night that friend turns into a snake.
mchana ni mtu.
During the day, they're a person.
Si unajua ukiwa ndani ya kitu huwezi kuona vizuri yanayokuzunguka.
Now listen, people of God, when you're inside of something, you may not know very well what is surrounding you.
Na hakuna msitu usiokuwa na nyoka.
And there's never a forest that doesn't have snakes in it.
Msitu unavyoendelea kuwa mkubwa ndivyo nyoka wanaongezeka.
The bigger the forest gets, the more the snakes.
Kwa hiyo ukiwa na kamsitu kadogo kunakuwa na nyoka mmoja wawili.
And so when you have a tiny little forest, you have maybe one or two snakes.
Kwa hiyo unapojikuta unampa mwanadamu moyo wako badala ya kumpa Mungu,
And so when you find that you're giving man your heart instead of God,
ndio yale mambo ukivunjika moyo hakuna anayeweza kucollect.
and that's what happens when your heart is broken, nobody can fix you.
You have to show everybody that huyu alikuwa ni Mungu wangu mdogo.
You have to show everybody that this was my junior God.
Na Mungu wako mdogo anakuwa tu yuko.
And
Anajua kokote anakoenda na utamfuata.
your junior God is all over the place. They know wherever they go, you will follow them.
When are you going to value yourself? When are you going to know kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako?
When are you going to know the value of God, of that which God has put in you?
Yaani mimi nikiwaza mambo ambayo nimeyapitia maishani,
When I think about the things I've gone through in my life,
ni vigumu sana kumpa mtu moyo wangu.
it is very difficult for me to give my whole heart to the couple of times that I gave people my heart,
Couple times niwapa mtu moyo wangu, nimegundua hailipi.
I've realized that it don't pay back. It has no benefit.
Hallelujah. Tena actually unayempa moyo anaweza kukuvuruga wewe
Actually, the one that you give your heart to might get you so messed up,
na akachukua na kile ambacho ni cha kwako.
and they might take that which is yours. My Lord, Jesus.
Unamwogopa nani?
Who do you fear the most?
Wake huwa tunafundishwa, Pastor Donis,
Wives are usually taught, Pastor Donnie,
mheshimu mume wako,
respect your husband,
mtii mume wako baada ya Kristo.
obey your husband after Christ.
Sijui kama mume wako anamjua Kristo, lakini ngoja tuendelee.
Well,
Mpe vyote.
now, I don't know if your husband knows the Lord, but let's keep going.
Swala ya kwamba mimi nakuogopa, wewe unamwogopa nani?
Now, here's the thing. I'm scared or I fear you as my husband.
Kwa sababu if you don't fear God, you take me astray.
Now, you as my husband, who you fear? Yeah, kwa sababu usipokuwa unamwogopa Mungu sasa utanipoteza.
Na siongee umwache mume wako.
Now, I'm not saying that you should leave your husband.
Naongea uwe na msimamo na Mungu wako
I'm talking about you having a stand with your God while you're with your husband.
huku ukiwa na mume wako. Hayo ndio mambo hatuambiagi.
Those are the things that we don't tell each other.
Mume anaweza akupeleka motoni unajiona.
Your husband will take you to hell straight in front of you.
Mke anaweza akakupeleka motoni unajiona.
Your wife also will direct you right into the hell.
Hakuna Mungu mtu duniani.
There is no man God on earth.
Hakuna junior hapa.
Jesus.
God's junior hakuna.
Amen.
Mme anasimama kwenye nafasi yake
The husband is supposed to stand in their place,
kama vile Mungu anavyosema.
just as how God declares.
Unamheshimu na kumfuata.
You respect him and you follow him.
Actually Biblia inasema umtii.
And actually, the Bible says you need to obey him.
Hallelujah.
My Lord, my Jesus.
Swali ni kwamba kama una mume rebellion, anaenda kwa waganga, ana fornicate, unamtiije sasa?
The question is, if you have a rebellious husband, he always goes to the witch doctors, he's a fornicator, how are you going to obey him?
Tuambiane ukweli sasa hapa.
Kwa jina la Yesu.
Tusikae gizani.
Let's tell each other the truth now.
Alafu unaenda kusema mke wako ni rebellion.
And then you go and complain that your wife is rebellious.
Nasema hivi, moyo ni kwa ajili ya nini?
I repeat again, what is your heart for? Pumping the blood. Amen.
Tunaishi kwenye siku ambazo kama hautajali roho yako,
We live in the days that if you don't take care of your heart,
maisha yako na Mungu,
your life with God,
tengeneza maisha yako ya Mungu,
fix your life with God.
fanya ibada na Mungu,
Have worship sessions with God.
Mungu atakupeleka mbali.
And God will take you so far away.
Unamwogopa nani duniani?
Who do you fear the most on this earth?
Twende kwenye neno.
Now let's go into the word.
Ninawafundisha mambo mazito sana.
I'm teaching you a powerful thing today.
Kuna watu
There are people
wamejitoa sana kwa watu,
that have given themselves a lot to other people,
lakini hawajajitoa kwa Mungu.
but they haven't given themselves unto the Lord.
Ndio maana unaumizwa,
That's why people hurt you.
kwa sababu unajitoa sana kwa watu
Because you give yourself so much unto people,
na hujajitoa vizuri kwa Mungu.
but you haven't given yourself very well unto the Lord.
Kwa hiyo Mungu hawezi kuongea na wewe kwa sababu umejitoa sana kwa watu.
And so God cannot speak to you because you've given yourself so much unto other people. Mercy, Lord. Jesus.
Moyo wa ibada na hofu ya Mungu
A heart of worship and the fear of God.
ni hali ya ndani ya mtu inayomfanya ampende Mungu,
It is the inner condition of a person that makes them love God, respect God,
amheshimu Mungu, amwabudu kwa moyo wa kweli
and worship God with the true heart, and to seek to obey God.
na kutaka kumtii. Kwa nini unakuja kanisani?
Why do you come to church? My God.
Wewe binafsi kwa nini unakuja kanisani?
Now, for you personally, why do you come to church?
Kama ninawasengenya watu wa kanisani,
If I talk about the people or gossip about the people in church, why am I coming to church?
kwa nini nakuja kanisani? Kama sina umoja nao na kuomba nao,
If I don't have a union with them and pray with them,
kwa nini unakuja?
why are you coming?
Kwa nini usikae nyumbani?
Why don't you just stay home? My Lord.
Kama umwamini mchungaji wako na kile alichoitiwa,
If you don't trust your pastor for that which he has been called for,
unakuja kanisani kupoteza muda kwa nini?
why are you coming to church to waste time?
Kwa sababu na wachungaji nao hawataki kupotezewa muda.
Because even the pastors don't want their time wasted.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunapompenda Mungu hatubembelezwi.
Hallelujah, amen. Because when we love God, nobody has to beg us.
Kwa sababu mchungaji hawezi kukubembeleza wewe kwa miaka 10 na kubembeleza wewe peke yake.
Because your pastor cannot be begging you. After 10 years, he's still just begging you.
Mtu yoyote ambaye anataka kudraw attention yangu yote wakati na watoto 20, 30, akili zake haziko sawa.
Anybody who wants to draw all of my attention while I have 20 or 30 kids, your mind is messed up.
Yes it is. Kwa sababu mtoto wa kwanza akizaliwa anampa wa pili anyonye.
Because once the first child is born, they give it on to the second one to breastfeed, and the third one to breastfeed.
And then anampa watatu wanyonye. Na utamwona mama attention anampa kwa yule anayemzaa wa mwisho.
And you see that the mother gives attention to the one that she birthed the last.
Tunawaita waziwanda.
We call them the last born.
Hallelujah.
Hallelujah.
Inakuwaje wewe kila wakati unatakuwa last born?
How is it that you want to be the last born all the time? Mercy, Lord.
Una miaka 50 unasema, do you need some cookies? Stand up and go get some cookies in the refrigerator.
Amen. You have 50, you're 50 years old, and I got to ask you, do you need some cookies? No, you're going to stand up and go get it.
Watu wengine mko too emotional.
Some of you are so emotional.
You can't even fix your face.
Hamwezi hata kutengeneza sura zenu.
Kila wakati lazima uulizwe, are you okay?
Saa zote lazima uulizwe, hivi uko sawa, uko sawa?
Why don't you fix your face?
Lord have mercy.
Kuna kanga inaandikwa nunu nunu, unamnunia nani? Kamnunie mmeo aliyekuweka ndani.
That's it. There you go. There's a kanga that says, well, a literal translation would be, who are you trying to be all messed up for?
You got it. You got it.
Go on and then get mad with your husband.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, kuweni ndani ya Kristo.
People of God, grow in Christ.
When you grow in Christ, shetani anajua umekuwa.
Unapokuwa ndani ya Kristo, the devil knows that you have grown.
When you grow in Christ, demons know that you're growing.
When you grow in Christ, mapepo yanajua kwamba unakuwa.
Hallelujah.
Praise the Lord.
You don't grow.
Wewe haukui.
Hallelujah.
Praise him.
Mungu anisaidie. Yaani vitu ambavyo vinafly kichwani.
Yes.
Nusu yenu mtaondoka mmekasirika. And I don't care.
And the things that are flying in my head, half of you are going to leave here mad.
Tunapenda kubembelezwa, ndio maana tunaingia kwenye matatizo ambayo hatupashi kuingia.
We like to always be cuddled. That's why we get into problems that we're not even supposed to get into.
Hallelujah. We're supposed to love the Lord na mioyo yako yote.
Tunatakiwa kumpenda Mungu with all of your heart.
Kiasi mtu akisema kitu
To The point that when somebody says something, you can discern where this sentence is coming from.
unaweza kudiscern hii sentence inatoka wapi, inatoka kwenye moyo gani.
Is it what heart is it coming from?
Usiniambie kwamba kuna vitu naongea
Don't tell me that there are things you speak and you're full of God.
na umejaa Mungu, hauwezi kujua the motive ya huyo mtu.
You can know the motive of that person. Praise the Lord.
I'm sorry.
Unasema tu samahani.
Mume wangu, naomba nisamehe, nilianguka.
I'm sorry, my husband.
Naomba sana unisamehe.
I was tempted. I'm so sorry.
Anguko alikuanza siku hiyo.
Oh my gosh.
Anguko lilianza muda mrefu sana. Mtu angukagi siku moja.
Your fall didn't just start on that day. It started a long time ago.
Mtu anaangukaga hapa kabla, nasema hivi, mtu anaanguka hapa kabla ya hapa.
I'm repeating again. The person falls first in their heart before it goes into their brain.
Unajua wengi wetu hatuna toba ya kweli, eh?
You know, most of us don't have true repentance.
Kwa sababu tukitubu kesho tunarudia.
Because when we repent today, we repeat it again tomorrow.
Na when unaporudia rudia dhambi unaingiwa na mapepo, ndio kitu hatuambiwi.
And when you keep on repeating the sins, that's when demons come into you.
Tunafikiri mapepo lazima uwe unaanguka ukiombewa.
We think that demons will come to you and you always have to fall down when they pray for you.
Kuna wengi wana mapepo na waangukaji baby.
There's a lot of people that have demons and they don't fall down.
Nasema kuna wengi wako kanisani wana mapepo hawaangukagi.
I repeat again, there's so many people with demons and they don't fall down.
Lakini tabia walizonazo tunajua wana mapepo.
But their habits and their characteristics, we know
Na udadisi walionao tunajua wana mapepo.
they're gossipy kind, we know that they're demon possessed.
Ukiangalia ndani ya macho yao, ukiwaangalia watu wenye mapepo,
When you look into their eyes, when you look into people who are possessed,
kuna jinsi macho yao yapo.
there's a way that their eyes look like.
You don't need to talk to me.
Huna haja kuongea na mimi na kuangalia.
I look at you. Nikiangalia macho yako, najua kuna pepo alikuingia katikati ya wiki.
When I look at your eyes, I know that there's a demon that came into you in the middle of the week.
Hallelujah, somebody.
My Jesus, my Lord.
Hallelujah.
Hallelujah. Praise Him.
Raise your standard with God.
Uinua viwango vyako na Mungu.
People will not lie to you.
Watu hawatakudanganya. Hallelujah.
You talk to somebody every time wanaangalia chini. Why you look at the floor? Look at me.
Aha.
I'm talking to you.
Unaongea na mtu saa zote yuko tu anaangalia chini. Kwani unaangalia chini? Niangalie usoni, machoni.
Watu wa Mungu, lazima uongeze viwango vya kumwogopa Mungu.
Hallelujah. People of God, you have to increase the levels of the fear of God.
Wewe kuitwa umeokoka haijalishi.
It doesn't matter if you're called saved or you're being saved.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Lazima ujue kutunza ushuhuda.
You have to know how to preserve your testimony.
Utakuwa unajenga ushuhuda miaka 10, 11, 12, pu!
You
Unaanza tena zero.
will be building your testimony 10, 11, 12 years, poof, you start again from zero.
Na watu wengine wanasema hivi,
And there's some other people that say this.
ni mapepo ya familia.
Ah, it's the family demons.
How long have you separated yourself with the family? Your family.
Ah, Jesus. Sasa we ni muda gani umeachana na familia yako?
When God saves you,
Mungu alipokuokoa, what did he save you from?
alikuokoa kutoka kwenye nini?
My Lord, my Jesus.
Kwa hiyo nani anakusimamisha?
And so who is it that is keeping you standing?
Ni familia yako inaamua?
Is it your family that decides?
Mizimu ya kwenu inaamua?
Or is it your demonic powers?
Au ni wewe umeswear together na una fall?
Or that you have sworn unto the Lord that you will not fall? Jesus. Hallelujah.
Mnaona mafundisho yanapojicontradict, eh?
Now you see where the preachings are contradicting themselves.
Familia yetu yani wote wakifika umri fulani wanaanguka.
You keep on telling yourself, in our family, everybody, when they get to a certain age, they fall.
Kwa hiyo unajiweka available huo muda ukifika na uanguke na umeokoka.
And so you're putting yourself available so that when that time comes, you also fall. And you are saved.
Unamsubiri nani akuwekee mikono ufunguliwe?
Who you waiting for you to be delivered?
Na unafikiri kifo chako kinamsubiri wewe preacher?
And you think your death is waiting for that preacher to lay hands on you?
Na waulizeni, unafikiri kile kifo kinachokujia wewe kuna kinamsubiri preacher?
I'm asking you. You think the death that is coming after you is waiting for the preacher to come and lay hands on you?
There are some teachings you have to be careful.
Kuna mafundisho ambayo lazima uwe mwangalifu.
Mafundisho ya siku hizi, wanaume wote wanaweza wakaanguka.
The teachings today, you keep on saying, oh, all men will fall, all will be tempted.
Kwa hiyo mume wako akianguka usihangaike, wote wanaangukaga.
And so if your husband is tempted or they fornicate, don't worry.
Come on somebody, why do we go to church and swear in the wedding?
Men always do that.
Kwa nini tulioana tulifunga ndoa?
Ah, yeah.
Tungeenda msituni tu tukachukuana.
Jesus is Lord.
Tulikwenda kanisani and we swear ourselves to the presence of God that I will die with you and you will die with me.
Uh-huh. Uh-huh. Yes, ma'am.
What kind of teaching we are teaching, right? It teaching each other right now that your husband can fall, your wife can be this.
My Lord.
Why are you predicting that are not in the Bible?
Kwa jina la Yesu.
Why you encourage yourself to do things that are not in the Bible?
Kwa nini mnapenda kujitia moyo kufanya vitu ambavyo haviko kwenye Biblia?
When we get saved, who taught you the foundation of salvation?
Tunapokuwa tumeokoka, nani amekufundisha misingi ya wokovu wako?
Who taught you the foundation of your salvation?
Nani alikufundisha misingi ya wokovu wako?
Because the one who taught you the foundation of your salvation is the one who will help you to be strong in salvation.
Kwa sababu yule aliyekufundisha misingi ya wokovu wako ndio yule atakayekusaidia kwenye wokovu wako.
Paulo alisema hivi, kama hamwezi kumfuata Kristo nifuateni mimi.
Paul said this, if you can follow Christ, follow me.
Kuna mchungaji leo anaweza kusema hivyo?
My Lord, my Jesus.
Manake wengi wanapenda sketi.
Is there any preacher today that can say that? Because we already know what they like. Go.
Sio, mnanisikia?
Mercy, Lord.
Kwa hiyo dunia ina hali mbaya.
And so, the world is in such a terrible condition.
Tunafikiri kila mtu anapenda tunachokipenda.
We think that everybody likes what we like.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Narudia, dunia ina hali mbaya.
I repeat again, the world is in such a messed up place.
Kwa hiyo mtu tu akiwa close na fulani,
And so whenever somebody is close with another person, you start saying, oh, I think they're sleeping with each other.
nafikiri wanalalana. Swali langu ni kwamba wewe unamwogopa nani kuliko Mungu?
My question is, who do you fear the most than God?
Watu wanaweza wakakutrust wewe na nini na ukakifanya kikamilifu.
What is it that people can trust you with and you will fulfill it completely?
Can people trust you with their children?
Watu wanaweza kukuamini wewe na watoto wao?
Can people trust you with their wives?
Watu wanaweza kukuamini wewe na wake zao?
Can people trust you with their husbands?
Watu wanaweza kukuamini wewe na waume zao?
Na hakutakuwa na scandal?
And there's not going to be any scandal?
Nasema unamwogopa nani zaidi ya Mungu?
Listen, I repeat again, who do you fear the most, more than God?
Mko nervous kweli? Mko nervous, mnaogopa nisije nikakanyaga maeneo yenu.
I see you're so nervous.
Mko nervous vibaya sana.
Kwa jina la Yesu. I see that you're very nervous.
Na waambieni watu wa Mungu, when you come to the house of God, uje na hofu ya Mungu.
I repeat, people of God, unapokuja nyumbani mwa Bwana, come with the fear of God.
Hapa sio msalani.
This is not a restroom.
Hapa ni nyumbani mwa Mungu.
This is the house of God.
Anakuja kukuchonga.
He comes to fix you.
Ukiona hutaki kuwa rebuked, kaa nyumbani.
If you don't want to be rebuked, stay home.
Ukitaka usiambiwe ukweli, kaa nyumbani.
If you don't want to be told the truth, stay home.
Lakini onesha breakthrough, you have to get a breakthrough.
Haya, kwa jina la Yesu.
Hallelujah. I said, you have to have a breakthrough.
Kwa jina la Yesu. Lakini hapa kwenye All Nations Breakthrough lazima upenye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. We will tell you, this is not right.
Hallelujah. Tutakwambia hiki hakiko sawa.
We will tell you, this is sin.
Tutakwambia hii ni dhambi.
We tell you, God will use you.
Tutakwambia Mungu atakutumia.
Tutawekea mikono.
We'll lay hands on you.
Nguvu ya Mungu itaende.
The power of God will be on you.
Ukianza ujinga, tunakwambia huu ni ushuzi.
When you start foolishness, we tell you this is foolishness.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sijui mnanisikia?
Yes, ma'am. Hallelujah.
Tabia ya makanisani ya siku hizi
The tendencies or the habits in the church these days,
nachukia sana.
I hate them with all of my heart.
Narudia tena.
I repeat again.
Kuna tabia za makanisani za siku hizi
There are some tendencies in the church these days that I hate so much.
nazichukia sana. Zinafanya watu wasikue kiroho,
It makes people spiritually stagnant.
zinawafanya watu wasije makanisani,
It makes people not come to church.
kwa sababu kile wanachoona kiduniani ndio wanakikuta kanisani.
Because everything that they see in the world is what they find in the church.
Kuna wanaume hawakuanguka duniani, walikuja kuanguka kanisani.
There are men that did not fornicate in the world, but they came and started fornicating in the church.
Kuna wanawake hawakudanganywa duniani, walikuja kudanganywa kanisani.
There are women that were not lied in the world, but they come to be lied in the church.
How can you be in the church and be lied?
Unawezaje kuwa kanisani alafu unadanganywa?
Moyo wa ibada unatakiwa ukwambie hichi ninachofanya ni uovu mbele za Mungu.
The heart of worship, it has to tell you that what I'm doing is evil before God.
Biblia inasema kumpenda Mungu ni kufanya nini watu wa Mungu?
Mapenzi ya Mungu. Jesus. Kushika neno lake.
Kumpenda Mungu ni kuchukia uovu.
Aha, my God. The Bible says loving God is hating sin.
Is hating evil.
Yes, amen.
Sasa wewe unachukia uovu wote?
Now, do you hate all of the evil?
Au evil inayokupa pleasure una entertain?
All the evil that gives you pleasure you entertain?
And when it bites you unashangaa.
Jesus. Alafu ikikung'ata unashangaa. My Lord.
Ninawaambia kitu ambacho nina practice.
I'm telling you something that I practice every day.
You have to practice every hour to live holy before God.
Lazima ufanye zoezi kwamba kila saa unaishi kwa utakatifu mbele za Mungu.
Kwa hiyo ukimaliza kuomba asubuhi,
And so when you finish praying in the morning,
unamaanisha kuishi kwa saa moja utakatifu.
you purpose to live by that 1 hour in holiness.
Na kuna aina tatu za utakatifu.
And there's three kinds of holiness.
Utakatifu wa kwanza Mungu anakuingizia.
The first holiness is the one that God gives you.
Utakatifu wa pili ni wewe una respond kwenye utakatifu ambao Mungu amekuingizia.
And the second type of holiness is the one that you respond to the holiness that the Lord has given to you.
Kwa hiyo hauwezi kuishi maisha masafi kama usomi neno lake.
And so you can't live a holy life if you don't read his word.
Kwa hiyo unaposoma neno lake linakutakasa.
And so when you read his word, it sanctifies you.
Ndio maana neno la Mungu ni maji ya uzima,
And that's why the word of God is the water of life.
linakutakasa.
It cleanses you. It sanctifies you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakukumbusha kitu ili kupunguza kudanganywa,
I'm reminding you something so that we may reduce you being lied to.
kwa sababu in the church tunadanganywa sana.
Because we get lied a lot in the church.
Mtu akinena kidogo basi ana roho.
When somebody just speaks in tongues a little bit, then they're filled with the Spirit.
Kuna watu wananena na hawana roho,
There are people that speak in tongues and they're not filled with the Spirit.
kwa sababu kama ninanena
Because if I'm speaking in tongues and I continue to do evil, my Lord, my Jesus.
naendelea kufanya uovu. Where is the Holy Spirit now? Don't have power to tell me that is wrong.
Yeah. Hauna nguvu ya alafu unafanya kwa muda mrefu.
And you do for so long.
My Lord, my Jesus. Mercy Lord.
And when somebody comes and rebuke you, you act like anajiona holy than thou.
Alafu mtu anapokuja kukuambia au kukuweka sawa, unasema yeye anajiona mtakatifu kuliko mimi.
Swali, unamwogopa nani duniani?
My question is, who do you fear the most in this world?
Nilikuwa namwogopa sana babangu
I used to fear my father so much, and he died.
na alikufa.
Jesus.
Thank God alikuwa anamwogopa Mungu.
I thank God that he had the fear of the Lord in him.
Nikaja kuolewa.
And then I got married.
I obey him and I fear him. I'm not talking about the fear like God, but I fear my husband.
Yes. Ninamtii na ninamwogopa mume wangu. Siongelei kama hofu ya kimungu, lakini namwogopa mume wangu.
Nafuata neno linavyosema.
I follow what the word says, and then everything else follows.
And then vingine vinafuata. Lakini Mungu lazima awe wa kwanza.
But God has to be first.
Hivi vitu usipoviweka sawa sawa,
When you don't balance these things,
utapata matatizo njiani.
you're going to find problems along the way.
Mungu ana njia ya ajabu sana.
God has an amazing way.
Ukimtii Mungu, ukatembea na Mungu, wengine wakasema you're wrong,
If you obey God and you walk with him, and some people say you're wrong, and your community says you're wrong, and your family says you're wrong,
community kasema you're wrong, ndugu wakasema you're wrong, kwa sababu miguu ya kweli
because the true feet or leg ni magiant.
is a giant. Hallelujah.
Hallelujah.
Truth ina sauti.
Ukweli una sauti.
Ukweli huwa unajifunua,
The truth usually reveals itself.
na kweli itakufanya uishi long life.
And the truth will make you live a long life.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Chochote unachokiogopa na kukitii
Anything that you fear and obey more than God is going to send you into wilderness.
zaidi ya Mungu kitakupoteza.
My God.
Hallelujah.
Hallelujah. Jesus.
Hichi ninachowaambia
What I'm telling you right now, I have practiced it.
nime practice. Na baada ya kupractice
And after practicing it,
nikapata adui wengi sana.
I had a lot of enemies.
Kuna wahubiri wengine wakiwa pembeni yako
There are some preachers, when they're right next to you,
wanataka uwaogope kama Mungu.
they want you to fear them like they're God.
Anakuambia kabisa, Mungu aliniambia mtu asiponiogopa mimi atakufa.
They tell you, God told me if man doesn't fear me, they will die.
Hiyo ni manipulation. Unajua wangapi hawamuogopi Mungu na hajawaua mpaka leo?
That is manipulation. Do you know how many people do not fear God and God hasn't killed them to this day? Jesus.
My Lord.
When the Bible says the truth will set you free,
Biblia inaposema ukweli utakuweka huru,
tumereiziwa kwenye mazingira ya hofu.
we've been raised in a fearful environment.
Hata jinsi tunavyomwogopa Mungu sio ipasavyo.
Even the way we fear God is not the right way.
Kwa sababu tunamwogopa Mungu mbele za watu, lakini tukiwa sirini hatumuogopi Mungu.
Because we fear God in front of people, but in secret we don't fear God.
Na hicho ndicho ambacho tumeingiziwa, ile ni dini.
Huh. And that's what has been instilled in us. That is religion.
Kwa hiyo ndani niko muovu sana,
And so in me, I am so evil, but outside, glory to Jesus.
lakini nje namwogopa Mungu. Ni vichekesho sana.
Hey, it is a joke.
Lakini akaaye sehemu ya siri,
But he who dwells in the secret place,
anasema ninakuangalia ndani, sikuangalii nje.
he says, I look at the inside of you, not outside. My Lord, Jesus, my God.
Unamwogopa nani zaidi ya Mungu?
Who do you fear the most more than God?
Kuna vitu nashindwa kuhubiri kwa sababu ningekuwa nimeenda kwenye kanisa lingine nakuwa free. Lakini kwa sababu niko hapa na nawajua wengi, naweza nikasema kitu kwa sema na nisema.
There's some things. Let's go. There are some things that I can't preach today because I'm in a church that I know a lot of you. And so if I say it, you might be thinking she's talking about me. The truth will set us free, ma. Let's go.
Hallelujah. Lakini Mkristo lazima akili yako iwe sawa sawa.
But as a Christian, you must be stable in your brain.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anataka stability of our minds.
Hallelujah. Praise Him.
Hata mimi mwenyewe nikijua mtoto wangu hana stability,
Even myself, once I know that my child is not stable, I'm not going to give them something.
siwezi vitu fulani kumkabidhi. Nikirudi atakuwa amevipoteza.
If when I come back, they will have lost them.
Wakristo wengi hatuna stability.
Most of us as Christians have no stability.
Kwa hiyo Mungu hawezi kutukabidhi vitu vya maana,
And so God cannot give us valuable things.
kwa sababu akikukabidhi tu kidogo
If he gives you just a little bit, and you haven't gone through the suffering, my Lord.
na haujapitia msalaba. Hallelujah. Biblia inasema Yesu alitii mauti mpaka ya msalaba.
The Bible says Jesus obeyed death until unto the cross.
Lakini sisi tukiokoka leo tunatamani kuwa kama so and so.
But when we get saved today, we want to be like so-and-so.
Tunatamani kuolewa na watu kama so and so.
We want to be married by people like so-and-so.
Unajua wangapi wanapenda wachungaji wawaoe?
Do you know how many people love to be married to a pastor?
Haujui kasheshe yake.
My Lord, mercy.
Wewe huwezi kuishi na majirani zako vizuri. Nafikiri unaweza kuishi na kanisa vizuri wewe.
Now you can't even live peacefully with your neighbors. You think you're going to manage the church?
Hata utaki hata mtoto wako wa kike aongeleshwe na mtoto wa kiume.
You don't even want your daughter to be spoken to by a guy.
Unataka kuwa pastor's wife.
How are you going to be a pastor?
Si utapiga kila mtu. Kama mtoto wako wa kike unamficha ili asifanywe, unafikiri mama mchungaji anamficha mume ili afanye?
Hey. Ah, yeah.
Ala.
Mercy, Lord. Jesus.
Twende, twendeni.
Hallelujah. Let's go.
Twendeni, twendeni kazi. Si mnapenda kazi nyinyi?
My God, my Lord.
Si mnajiona akili zenu ziko sawa, nizirudishe pamoja.
And now I want to bring your mind.
Kwa nini unamficha mtoto wako asiwe anapewa rai na wavulana?
Why is it that you don't allow your daughter to be given a ride by a guy?
Ila unataka muda wa peke yako na mume wangu.
But you want a separate time, your own personal time with my husband.
Bring down your daughter. Bring your daughter.
Let him know.
So we can give him right. So you can know what is inside of your daughter.
Hey. My Jesus, my Lord.
Do you hear what I'm saying?
Mercy, Jesus.
So I make your mind in the church to be right, to walk right before God.
Oh,
Not before men, before God.
my Lord, my Jesus, mercy.
Hallelujah. Nasema unamwogopa nani wewe duniani?
I repeat again, who do you fear the most on this earth? My Lord.
Nataka nikurudishe pale ambapo unajua many of us we think we fine.
I want to send you back into the right place. Unajua wengi wetu tunajiona tuko sawa.
Tuna mdomo wa kuwasema wengine, lakini haujatestiwa kwenye hilo eneo.
We have a mouth to run and talk about other people. But you're being tested on that one.
Ukajijua wewe ni nani, wewe ni nani haswa.
You haven't been tested on that word so that you know yourself who you are really.
Haujajua vizuri udhaifu wako, unajua udhaifu wa wengine.
Yeah, you haven't even realized your weaknesses. You know everybody else's weaknesses.
Na watu wanaujua udhaifu wako wewe vizuri sana kiasi ambacho they have to put distance because between them and you.
And people know your weaknesses very well to the point that they have to put a distance between themselves and you.
So nakuuliza, unamwogopa nani?
And so I'm asking you, who do you fear the most? My Lord.
Who do you please the most?
Nani unataka kumfurahisha zaidi?
This is a school of prophets.
Hili sasa ni darasa la unabii.
You have to dive yourself in God.
Lazima Ujitwishe, ujitue zaidi ndani ya Mungu.
Hakuna anayempata Mungu bila kujipoteza.
Nobody gets God or receives the Lord without losing themselves.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasema hakuna anayempata Mungu
I repeat again, no one is going to receive the Lord without losing something.
bila kupoteza kitu. Kuna wengine wamepoteza respect.
Some people have lost respect.
Kuna wengine wamepoteza ndugu.
And some people have lost relatives.
Kuna wengine wamepoteza mali.
There are some people have lost wealth.
Kuna wengine wamepoteza wazazi.
There are people have lost parents.
Nasema wewe umepoteza nini?
I'm repeating again, what did you lose?
Since you have given yourself to Jesus, kitu gani umekipoteza?
Toka umejitoa kwa Bwana. What is it that you have lost?
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Na baada ya kukipoteza, ulikwenda ukakichukua tena.
And after losing that thing, did you go back and grab it again?
Hallelujah. Na ulipokichukua tena kilikufanya nini?
And when you grabbed it again, what did it do to you?
Naongea kwa herufi kubwa.
Yes, man.
Hallelujah.
Hallelujah.
Najua wengine mnaweza kuwa mnasumbuka.
I know some of you are bothered.
Na wengine wanapenda kutranslate mafundisho yangu na kuongea kusema alikuwa anamsema fulani.
And
Pale alikuwa ananisema mimi. But I don't care. I don't care at all. Hata nyinyi washirika, I love you so very much. But if you want to follow somebody who's talking about me, you can go. Because I know where I'm going. Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Glory to God. You have to know the God who called you to be able to follow the ways of God.
Hallelujah. Praise.
If you know the God who calls you and he lead you to the right way, you'll be careful with the whispering of the devil and the people that they don't have any business with your calling.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
We care about everybody else, but not the Lord.
Tunajali watu wengine wote lakini sio Mungu aliye hai.
You want to tell me you care for me so much that you don't want me to follow God.
Unataka kuniambia kwamba unanipenda kweli kiasi kwamba nisimfuate Mungu?
So after I stop following God
Kwa hiyo nikiacha kumfuata Mungu,
and I follow you,
alafu nakufuata wewe.
what am I going to gain?
That's the question.
Because whatever that you want to give it to me, I hope you give other people.
Because whatever it is that you want to give to me, I hope you give it to other people, right?
Uh-huh.
Yes, mtakasa.
Uh-huh. The thing that caused me to follow you
Jesus is Lord. Ni kitu kinachonifanya nikufuate,
is supposed to be secret between me and you.
inabidi iwe siri kati yangu mimi na wewe.
After you gave somebody else,
Ukiwa umempa mtu mwingine, sio siri tena.
it's not secret anymore. So whom I follow?
Kwa hiyo yule ninayemfuata, my Lord, my wote inabidi tumfuate Mungu.
Hallelujah. All of us, we have to follow the Lord. Nasema moyo ni kwa ajili ya kusukuma damu.
I repeat again, your heart is for pumping blood.
Ukinipa moyo wako, hata kama ni mchungaji wako, nitakuumiza.
If you give me your heart, even if I'm your pastor, I'm going to hurt you.
Kwa sababu kuna vitu unafanya sivipendi, nitakapokuambia sikupendi, tutagombana.
Because there are some things that you do that I don't like, and if I tell you I don't like them, we're going to fight.
So I'm preaching the gospel, but don't give me your heart, give your heart to Jesus.
Hallelujah.
Falling your love, fall in love with Jesus.
Hallelujah.
He's the one that will never let you down. Your pastor will let you down.
Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo pastor wako hawezi kuambia kama this is wrong.
Hallelujah.
But the Holy Spirit will tell you this is wrong and you're going to hell. Listen, just hold right there.
I got it.
Hallelujah, somebody. I want to talk to you, not the internet right now. I want to talk to you.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Kadabushka Parusa.
Yes, ma'am.
Landela Masia, Jesus is coming very soon. All the game that we play and all the thing that we do, and we know that is against the Lord, you better stop it and drop it, because the Lord is coming.
Jesus.
All the people that we please, they will never be there.
My Lord.
They will never be there. And you know why I'm saying these words? Once I was orphaned. My daddy was gone and mommy was gone. Came Pastor Donis. I love my husband so much. But when he came, nilikuwa naangalia utakatifu wake kwanza.
I was looking at his holiness first.
Nisiwadanganyeni.
I'm not going to lie to you.
Sikuwa nawaza ching chang all the time.
I wasn't thinking about the thing all the time.
Nilikuwa nawaza, yeye mwenyewe atawaambia.
I was always thinking
Kulikuwa na bunch of men walikuwa wananitaka.
there were so many men who were after me.
Lakini nilikuwa naangalia level zao za kimungu.
But I was watching their godly level.
Kwa sababu baada ya baba na mama kufa,
Because after my mom and dad died,
I tested the goodness of God.
nilionja utukufu wa Mungu.
But the Bible says, test and see.
Kwa sababu Biblia inasema onja uone.
Many of us, we've never tested the goodness of God.
Wengi wetu hatujawahi kuonja wema wa Mungu.
And because we've never tested the goodness of God, when we tested sex, we think sex will give you everything.
Na kwa sababu hatujaonja wema wa Mungu. Yeah, mercy Lord.
Hallelujah. Let me speak to you, people of God. Will give you the comfort of short time. But after that is a regret forever. Let me tell, From this woman and from this and this, and we live in the life that preachers don't say real deep about uzinzi. Why?
About fornication.
Because many preachers and many people who call them men and women of God, they don't have a good testimony in that area. They don't have a good testimony in that area. How can you become a man and woman of God? You can hawezi kufunga zipu yako.
You can zip up your pants.
Hallelujah. Let me talk to you.
Hallelujah.
I want to sit down.
Amen. Hallelujah.
How can you call yourself saved and you're doing things in the altar and you don't want to live a holy life? I'm not talking about the holiness that people think because you wear long dress and you wear kitambaa, a thing in your head.
Mm. Uh-huh.
Because I see Muslim, they do that.
Uh-huh.
They cover themselves.
Uh-huh.
I'm just wondering what is in the dress on what they cover. And I don't know why they cover.
Uh-huh.
They cover because other men, they're not supposed to desire them. But last time I remember, their husband had 4 wives.
Amen.
Even if I cover myself, lakini mume wangu ana wake wanne.
Lord have mercy. But my husband has 4 wives.
Wabashakatabazinda na bokusha mandarabakumba yakaya. Nani unamwogopa? Nani katika maisha yako ukimwangalia unamwogopa? Who do you fear the most? Do you fear God? Do you fear your husband? Do you fear your work? Do you fear your wealthy? If God will take your worthy, what that is, it will be with you. If you count, God loves you because of money. What about when we don't have money? So your value before God is money? He died. He has to be given the reward of his suffering. Hallelujah. Nasema he has to be given. He has to receive the reward of his suffering. People of God, I believe every Christian need to have a level of suffering. If you don't have any level of suffering, you're not saved. You're not. You're not. They lie to you. Wale waliokuambia huku kuna samaki na mikate, translate mama.
Those who told you that there's fish and bread over here, they lied to you.
Walikudanganya. Huku tunapigana. Huku tunasengenyana huku.
And in the kingdom of God, my Lord, my Jesus, Lord have mercy.
Huku tunaibiana waume huku. Huku tunaiba sadaka huku. Come on somebody, translate mama.
Jesus, we steal from each other in this place. We're stealing even the offering of the Lord in this place. We steal each other's husbands and wives. My Lord.
Swali ni kwamba katuko kanisani tunamwogopa nani?
Now here's the question. We're in church. Who do we fear the most?
Kuna sifa ya mtu anayemwogopa Mungu.
Oh, there are characteristics of a person who fears the Lord.
Kuna tabia za mtu anayemwogopa Mungu.
There are specific habits of a person who fears the Lord. Mm-hmm.
Ukikaa
When you sit
na watu
with people
au washirika
or members of the church
ambao wanapenda sana kuwaongelea watumishi mbalimbali
who love to talk about different preachers
na kuongelea dhambi zao,
and to speak of their sin, my Lord, Jesus,
wewe unajua dhambi ya kila mhubiri.
you know the sins of every preacher.
Take me to your bedroom ili nione usiku huwa unawatch nini kwenye simu yako.
So that I will see what you usually watch on your phone.
Kama kwenye simu yako hakuna pornography,
If your phone doesn't have any pornography.
preacher anayefanya na wewe unaangalia pornography, mna tofauti gani?
What's the difference between the preacher who practices fornication and you who's watching pornography?
Kuna single mothers wanajifanya wenyewe,
There are single mothers that please themselves,
alafu wanakaa kusema wahubiri.
and then they sit down and talk about preachers.
Take care of yourself.
Jesus, my God.
I want to talk to you, the body of Christ.
Yes, ma'am.
Let's be naked before God.
Amen.
Tumepoteza utukufu wa Mungu.
We have lost the glory of God.
Tumepoteza hofu ya Mungu
We have lost the fear of God because we don't walk with God.
kwa sababu hatutembei na Mungu. Tuna majina ya utauwa lakini tunakana nguvu zake.
We have names, but we remain in his power.
Biblia inasema na hao nao mjitenge nao.
And the Bible says, even those, separate yourselves from them.
Nyie mnafikiri mnatakiwa kujitenga tu na watu wa ulimwengu.
You think you just have to separate yourselves from the people of the world.
Kuna watu makanisani inabidi ujitenge nao.
There are people in church that you have.
Wamo humu humu makanisani inabidi ujitenge nao.
There are people in church that you have to separate yourselves from.
Think about that.
Ooh, my God. Oh.
Haya mahubiri nayo wahubiria,
This preaching that I'm preaching to you, if you take it serious,
ukiyatake serious, nakwambia the presence of God will dwell upon your life.
I tell you the presence of God will dwell in your life.
Na kila wanaoongea ujinga hawatakusogelea.
And everybody who speaks rubbish, you'll never come close to you.
Na kila ambaye hana hofu ya Mungu hatakusogelea.
And everybody who has no fear of God will not come near you.
Kwa sababu tuna hofu zetu za Mungu,
Because our fears of God,
tuna vitu tunavi-entertain.
there are some things that we entertain.
Kwa hiyo kama mimi na wewe tuna the same devil,
And so if you and I have the same devil,
kama wote tumeokoka lakini we have the same devil.
but if we are both saved, but we have the same devil, and we,
Yaani tunatamaniana. We have the same devil.
amen.
Ni wizi.
We are both thieves.
We have the same devil. Si unajua kanisani huwa tunajuana.
Oh, you know, in the church we know each other. Come on.
Kama unagawa na mimi nagawa, basi tutakuwa mashoga.
My Lord, my Jesus, mercy.
Kama unaiba na mimi naiba, tutakuwa marafiki.
If you steal and I also steal, we're going to be friends.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kanisani kuna magrupu magrupu bwana.
In the church, there are different groups too.
Ndio unaona ukiwakemea wengine anajaribu kutafuta grupu lake alipati.
And so that's why you see when you rebuke one person, they start looking for other people to join in his group.
Lakini kanisa kikiwa kubwa atapata.
But when the church is big, they will find them.
Kwa sababu kila msitu una nyoka.
Because every forest has a snake in it.
Swali langu na kuuliza leo, ulipompa Yesu maisha yako, ulimpa nani maisha?
My question I'm asking you today, when you gave your life to Jesus, who did you really give your life to?
Mimi sikuokoka kwa ajili ya Pastor Donis.
I didn't get saved for Pastor Donis.
Mimi sikuokoka kwa ajili ya ndugu zangu.
I didn't get saved for my relatives.
Sikuokoka kwa sababu niliitwa mchungaji.
I didn't get saved to be called a pastor.
Hallelujah somebody.
Praise the Lord.
Kwa nini umeokoka?
Why are you saved? Jesus.
Uliokoka sana baada ya kuachwa na mmeo.
Where you became truly saved when your husband left you?
Mimi niliokoka ndo akaja kunioa.
I was saved first, and then he came and married me.
Kwa hiyo hawezi kunitoa kwenye wokovu.
And so he can take me out of the salvation.
Kwa wale mume anaweza kutoa kwenye wokovu.
For those of you who your husband can take you out of the salvation.
Sijui mnanisikia?
My God.
Sijivuni, nawaambia ukweli.
I'm not trying to...
Hata Biblia inasema, Paulo anasema sijivuni, lakini nawaambia ukweli.
Even the Bible, Paul says, I'm not trying to be prideful, but I'm telling you the truth.
Kwa hiyo marafiki hawezi kunitoa kwenye wokovu.
And so my friends cannot take me out of my salvation.
Kwa sababu watakuja na kuondoka.
Because they will come and they will leave.
Zawadi zako wewe haziwezi kunitoa kwenye wokovu.
Your gifts and your presence will not take me out of the salvation.
Hallelujah. Kwa sababu Jesus died.
Praise the Lord. Kwa sababu Yesu alikufa.
We forget why Jesus died.
Tunasahau kwa nini Yesu alikufa.
Nasema we forget why Jesus died.
Tunajisahaulisha kwa nini Yesu alikufa.
Jesus didn't die so I can become rich.
Yesu hakufa ili mimi niwe tajiri. My Lord Jesus.
So you wait for the wealthy until when God will not give you that wealth, you say, I don't want God anymore.
Kwa hiyo unasubiri ili uwe tajiri, na Mungu asipokupa huo utajiri, basi unasema mimi sitaki vya Mungu tena.
When I read my Bible,
Ninaposoma Biblia yangu,
that man in Israel
yule mwanaume Israeli,
alisema amempa Mungu vyote.
he said, I gave God everything.
Alafu akasema amewapa maskini kila kitu.
And then he said, I gave to the poor everything.
And God asked him,
Na Mungu akamuuliza,
take all of your wealthy and sell and give to the poor.
chukua utajiri wako wote ukauze vitu vyako vyote alafu uwape maskini.
It was a test.
Ulikuwa ni mtihani.
He walked away.
Akaondoka.
I don't know if God will ask me and you something like that. I don't know what he is going to find from that question.
Sijui Mungu akituuliza swali hilo mimi na wewe atapata jibu gani?
If you've never crucified with God,
Kama wewe hujawahi kusulubishwa na Mungu,
you can't reign with God.
hauwezi kukaa kwenye kiti cha mamlaka na Mungu.
Until you talk to the people who were, how can I say it?
Mungu aliallow wapite kwenye magumu.
Aha. Until you talk to the people that God allowed for them to go through such a hard time,
And they thought they would have died, wangekufa.
and they thought they would have died.
But they survived.
Hallelujah.
And God blessed them.
Na Mungu akawabariki.
He gave Jesus the name above all names because he was crucified.
Alimpa Yesu jina kuu kuliko majina yote, kwa sababu Yesu alisulubiwa.
Every time God want to crucify you, you fight with that crucifixion.
My Lord, my Jesus, mercy Lord.
You won't go nowhere. Every time God want to deal with that sin, secret sin, you refuse it. You won't go nowhere, men and women of God. Every time God is touching the very thing that you repent and you repeat it, and you repent and you repeat it, and you repent and you repeat it, and you entertain it.
My Lord, mercy Lord.
You won't go nowhere.
My God.
Don't let preacher fool you. Don't let preacher fool you.
Usikubali mchungaji wako akudanganye.
Be holy before God.
Lazima uwe mtakatifu mbele za Mungu.
If you want to receive the real power and anointing,
Kama unataka kupata nguvu ya kweli na upako.
Pastor Donis, hakuna kanisa linashinda, linavunja, linaharibu, linabomoa kama kanisa sasa hivi.
There is no church that when it rebukes and it's so victorious like the church today.
Tunavunja vunja na kubomoa bomoa, lakini sio watii. Kwa hiyo na shetani hatuogopi.
Oh. Aha. So we continue to rebuke things and we break things, but we're not, we don't obey. And so the devil is not scared of us.
If we truly have the authority of God, if we truly entertain obedience to God, I will talk to this mountain, the mountain will move.
Ah, my God. Mm-hmm. Kwa jina la Yesu.
The mountain don't move, don't listen to you because you don't obey God.
My Lord, mercy.
So our lives,
Mm-hmm.
kutwa ni toba, tuombe rehema.
Ah.
Toba, tuombe rehema. Tutaacha lini sasa? Hiyo toba na rehema, toba na rehema. When are we going to pray?
And so our life is always a circle of madness. We're always repenting and we're asking for mercy. We're asking for repentance and then it's mercy. We keep on repeating the sins.
When is time?
When are we going to stop?
Yes.
Mm.
Jesus used to speak and things will happen.
My Lord.
The old saints used to rebuke and things will leave. But ourselves nowadays, we entangle with the things of this world. When you come sometimes in the morning, you are against your pastor. Yesterday we were talking about your pastor. And today, can you pray for me?
Yeah.
How can somebody pray you talk about him yesterday?
Jesus.
That authority will never even work to your life.
My God.
You understand what I'm saying?
Yes, ma'am.
We're just playing with our souls.
My Lord. Mm.
Why are you wasting your time? If you sit down na kumchambua mchungaji wako, why don't you say home?
Mm. My God.
You see that where the trick?
Yes, yes. Mm. Yes, ma'am.
I can't imagine to be a member to a pastor who is fornicate, but I'm a member.
Mm.
And in my house, I rebuke the devil. I have to rebuke my pastor first.
Mm.
You might, I rebuke the devil in the name of Jesus. I rebuke the devil.
Yes,
And then the next morning, the pastor will come and lay your hands on you. It's full of demons. It's full of demons. And he lay hands on you and he rebuked the devil. He welcomed many demons in your life.
My God, my Jesus.
Yeah. Don't let nobody fool you. I will not live in the world like the world and come here and say, praise the Lord, everybody. God is going to bless you. No, God is going to curse you.
Ooh.
You understand what I'm saying?
Yes, ma'am.
The altar,
Mm-hmm. Madhabahu
every one of us,
ambayo kila mmoja wetu,
moyo wako ni madhabahu.
your heart is your altar.
Madhabahu inalindwa.
The altar is usually protected.
The fire of the altar is not supposed to be stopped.
Moto wa madhabahu hautakiwi kuuzimika.
So the fire of God inside of your heart is not supposed to be stopped.
Kwa hiyo moto wa Mungu ndani ya moyo wako hautakiwi kuzimika.
Ukiwa mchungaji lazima ujue ni Kitu gani kinaweza kikasimamisha moto wa madhabahu ambao Bwana amekukabidhi.
When you're a pastor or a preacher, you have to know what is it that can stop the fire of the altar that the Lord has given you.
Kwa hiyo siwezi kupenda mshirika
And so I can't love a member
ambaye namtumia kwenye madhabahu anaishi maisha ya dhambi, nikamwona mruhusu anasimama madhabahuni,
that I use on the altar and they live a life of sin, and then I allow them to stand on the altar, the pulpit.
na wakati najua ana destroy the altar,
But I know that they destroy the altar.
the altar that I depend on.
The altar that ambayo mimi naitegemea.
Hiyo inaonyesha mchungaji anathamini washirika kuliko moto wa Mungu.
And that shows that the pastor values the members than the fire of God. Jesus.
Ndio maana mchungaji au kiongozi
And that's why the pastor or the leader
hatakiwi kutawaliwa na mtu yeyote isipokuwa Mungu.
is not supposed to be ruled or governed by anybody but God.
Ndio maana kuna wachungaji hawawezi kukemea dhambi kwa sababu dhambi anayoifanya ndio anafanya na mshirika.
And that's why we have pastors that cannot rebuke sin, because the same sin that they're rebuking, they're doing it with their members.
You hear what I'm saying?
Yes, ma'am.
Hallelujah.
Jesus.
Unalindaje madhabahu ya moyo wako?
How do you protect the altar of your heart?
Ili somo is asante. Unalindaje madhabahu ya moyo wako?
How do you protect the altar of your heart? Jesus.
Unaruhusu vitu kuingia na kutoka?
You allow things to come in and go?
Mimi nalinda madhabahu ya moyo wangu
I protect the altar of my heart
ili nikiomba Mungu asikie.
so that when I pray, God will hear me. Yes, ma'am.
Kwa sababu kuna vitu watu hawawezi kunijibu.
Because there are things nobody can answer me.
Ila madhabahu yangu inaweza kaniletea watu.
But the altar of my heart can bring people to me.
Hallelujah. Kwa sababu watu naoangalia kwa macho yangu na kuona watanisaidia, inawezekana sio.
Praise the Lord. Or because the people that I see with my eyes and think that they will help me, it's possible that it's not going to be them.
Linda madhabahu ya moyo wako.
Protect the altar of your heart.
Narudia tena, linda madhabahu ya moyo wako.
I repeat again, protect the heart of your altar.
Biblia inasema linda sana moyo wako.
I repeat, the Bible says, guard your heart above all else.
Linda sana moyo wako.
Guard your heart above all else.
Sasa unajua kama madhabahu yako inachafuliwa.
For those of you who like to hear all types of things, do you know that your altar is being messed up? It's being contaminated.
Mnafikiri ningekuwa nasikiza sikiza maneno ningeweza kuhubiri? Kila mtu ana opinion yake juu ya maisha yako.
If you Everybody has an opinion about your life.
Mimi nafikiri angehubiri hivi, mimi angekuwa anasema hivi, nafikiri angefanya hivi. I'm not you.
One person says, oh, I think she should preach like this or preach like that, or she should have said this.
That's why God wants us to sleep with one man, not many.
My Jesus is Lord.
Utaambiwa binuka hivi, binuka vile, binuka vile, binuka vile. Mungu anataka uwe na huyu.
My Lord, mercy.
Ukibinuka na binuka moja. Jinga ujinga. So God is the one who decide your life.
Kwa hiyo Mungu ndo anayeamua maisha yako.
Kwa hiyo ukitaka kutembea na Mungu, nimemaliza.
And so if you want to walk with God, you have to know how to guard your heart.
Lazima ujue kulinda moyo wako. Lazima uwe unajua kuweka stability in your brain.
You have to know how to put stability in your brain.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Ndoa zinasimama kwa sababu ya stability in your brain.
Marriages stand because of the stability of your brain.
Haijalishi nani atapita mbele yako.
It doesn't matter who's going to walk.
Unasema hiyo ni ya mtu mwingine.
You tell yourself, that's not for me.
Huyu niliye naye ndo nimekusudiwa naye.
You tell yourself, the one I have is the one I have to be with.
Tunakosa stability ndani ya Mungu.
We lack stability in God.
Kwa hiyo tunakuwa kama tuko vingine vingine.
And so we are all over the place.
Lakini Mungu anataka uwe na stability.
But God wants you to be stable.
Kuna vitu anasema atakupatia ukiwa na stability.
He says there are some things he will give you when you're stable.
I hear the Lord says when you have his stability, that the thing he will give it to you.
Namsikia Mungu anasema ukiwa na stability kuna vitu nitakupa.
He will reward you.
Nitakulipa.
Hakupi tu kwa sababu unaomba.
He doesn't just give them to you because you pray.
Anakupa kwa sababu kuna mizani anakupitisha.
He gives it to you because there are some scales that he puts you through.
Mnaweza kusimama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise him.
Najua tunapenda sana maneno ya kutubariki.
I know we love the words of to bless us.
Tunapenda sana maneno ya kutubariki,
We love the words that will bless us,
lakini hatufurahii maneno ya maonyo.
but we don't usually love the words of rebuke.
Maneno ya maonyo
The words of warning or rebuke, it brings your mind back.
yanarudisha akili yako na yanakuonyesha kwamba unachokifanya Mungu anakiona.
And it shows you that what you're doing, God sees it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Mungu anataka awe na uhusiano na wewe peke yako.
And God wants to have a relationship with you, yourself, and you.
Kuna vitu vingi sana atakupa.
And there's so many things that he will give you.
Tayari una gifts.
Oh, you already have gifts.
Tayari you are full package.
You're already a full package.
Lakini Mungu anataka a deep relationship with him.
But God wants to have a deep relationship with you.
Ya kumreverence Mungu.
That you will reverence him.
Ya kumpenda Mungu.
That you will love him.
Watu wa Mungu, I learned to love God more than my relatives.
People of God, nimejifunza kumpenda Mungu kuliko ndugu zangu.
Nasema nimejifunza kumpenda Mungu kuliko hata familia ya mume wangu.
I'm telling you, I learned to love God more than even my husband's family.
I love the Lord so much kwamba siwezi kukupa room
Nampenda Mungu sana. Was that I will not give you room for you to separate me with God.
wewe kuniseparatisha na Mungu. Sijui mnasikia?
Yes, ma'am.
Najipendekeza kwa watu
I usually allow myself to get close to people
kama vile ambavyo Mungu anataka, lakini sivuki mipaka.
the way God wants me to do it. But I don't cross the boundaries.
Mnanisikia?
Hallelujah.
Watu wa Mungu, usipojua kusimama na Mungu kwa miguu yako.
People of God, if you don't know how to stand with God with your own feet,
The Bible talks about Ezekiel, the prophet.
the Bible talks about Ezekiel the prophet.
Mungu alisema simama kwa miguu yako na mimi nitasema na wewe.
God told Ezekiel, stand on your feet and I'll speak to you.
Anasema simama wewe mwenyewe kwa miguu yako
He said, stand on your ground and I will speak to you.
na mimi nitasema na wewe. Wengi wetu Mungu haongei na sisi kwa sababu tuna watu wengi sana waliosimama na sisi.
Most of us, but God can speak to us because we have a lot of people around us. Jesus.
Hallelujah.
Praise the Lord.
I believe I am raising strong prophets.
Naamini kabisa kwamba nainua manabii wenye nguvu.
And some of the strong prophets watatoka kwenye tumbo langu lolizaa.
And na hao manabii wenye nguvu some of the strong prophets will come from my own belly. The ones that I gave birth to.
Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord.
I did my best
Nimefanya kwa bidii zote to seek God.
kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu sana.
To seek God so much.
I remember I used to be pregnant, and God will tell me a child is a female or is a male before the doctor told me.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah. My Lord, my Jesus.
The Lord used to speak to me the children that I will birth. Not because I was so worthy before God, but because I loved God and I was ready to lose everything.
My Lord, my Jesus.
And now I see the Lord is going to bless me abundantly.
Hallelujah.
Why?
Yes, Lord.
Because there was a time that I went through the cross. There was a time that I went through time of persecution, time of rejection.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
But I didn't know the time will produce a prophet without shaking.
Yes, ma'am. Hallelujah.
Will produce a prophet that will know when God speaks. I will never confuse the sauti ya mwana, a voice of a man and the voice of God.
My Lord. Jesus.
So every time God is taking you to hardship, allow him to do it.
Hallelujah.
Because you don't know the product that God is taking this is create out of you.
Hallelujah. Praise him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us pray.
Thank you, Jesus.
Nitamkaribisha Pastor Donis.
I'm going to welcome Pastor Donis.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nitakwenda kumkaribisha Pastor. Muda umeenda. I could lay hands on people, but I will not do that.
The time is fleeting.
But wherever you are, lay your hands on yourself.
Hallelujah.
Because I believe
Kwa sababu naamini
the voice of a pastor, a prophet,
sauti ya nabii au mchungaji
he has a waves of God.
ina waves za kimungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sio sauti za waganga tu na walozi ndio zina waves za maroho.
Aha. It's not just the voices of the witches and the demons that have the waves.
The voice of a shepherd,
Aha. Sauti ya mchungaji,
a voice of apostle
sauti ya apostle
has a waves of God.
ina mawimbi ya kimungu.
And when he speaks,
Na anapoongea
there's a blessing comes down.
kuna baraka inakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why when we have to come to the presence of God,
Kwa ndio maana tukiwa tunakuja kwenye uwepo wa Mungu lazima tujishushe.
let's be humble. Hallelujah.
Haleluya.
Do your best not to have familiarity with the presence of God.
Fanya bidii usizoee uwepo wa Mungu.
I feel God now.
Haleluya.
I feel His presence.
Yes, sir.
I feel God. Thank you, Lord. Thank you for your presence. I feel the presence now. Entertain that presence. Is here to do something in your life. The presence of God is here to heal you. The presence of God is here to produce healing in your life. I say the presence of God is here to show you the way. I say to show you the way. Hallelujah. Some of us, God, some of you, God is going to use you so mightily. You have to give all to Jesus. You have to allow the cross of God to go deep in you for you to be changed. Usiamini sana kuhusu mizimu na uchawi zaidi ya Mungu. Narudia tena, usiamini sana sana kuhusu uchawi na mizimu. We pray and we destroy that. But you have to believe that he died for you. Don't let nobody swing with your feelings. Nimeshawafundisha moyo ni kwa ajili ya kusukuma damu.
I taught you already that your heart is supposed to be used to pump the blood.
Na ukumbuke Mungu anaangalia moyo.
And remember, God is looking at the heart.
Hallelujah.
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 Mpe moyo wako Mungu.
Give your heart to God.
Nasema give your heart to God.
Mpe moyo wako Mungu.
Nasema give your life to God.
Hallelujah. Mpe Mungu maisha yako.
Give your life to God.
Mpe Mungu maisha yako.
Kiasi ambacho wewe unajua kumwombea Mungu 100%.
To the point that you know how to obey God 100%.
Unajua sauti ya adui hata ikitoka kwa mama yako mzazi, unajua mama ni mama yangu, lakini rudi nyuma shetani kwa jina la Yesu.
That you will recognize the voice of the enemy, even if it's coming from your own mother.
Peter was a disciple of Jesus.
Hallelujah.
But he told Peter, back up devil in the name of Jesus.
Hallelujah.
Some of us, we gave our life to Jesus, but we are close to the people that they're saved, but they're not pure before the Lord. So every advice you receive from them is not the advice from the Lord.
Hallelujah. Jesus.
Namsikia Bwana anasema ya kwamba kuna wengine mna watumishi, mna manabii, manabii wenu wa kwenye simu.
I hear the Lord say, some of you have these prophets on your phones.
Wale maprofeti huwa wanakuprofesai mema tu.
Those prophets usually just tell you the good thing.
Usikubali kuwa na nabii anaye kuprofesaia mema na wewe unajua unaishi dhambini.
Don't just agree to have a prophet that is always prophesying good things and you know you live in sin.
Wewe una maprofeti ambao umekaa na dhambi kwa miaka miwili hawajawahi kuigusa dhambi yako. Wanagusa baraka zako. And because they
You have prophets that know that you've been with them for 2 years. They've never touched your sin. They're always talking about blessings.
we have prophets that they love our money.
Yes, sir.
So what are they going to prophesy to you more than to bless you so they can eat your money?
Yes, ma'am.
But you're going to hell because you will prophesy according to your own desires.
My Lord. Right?
But a prophet needs to speak from the heart of God, not from the heart of friendship.
My Lord.
I say not from the heart of friendship.
Yes, ma'am.
Naogopa sana kuwa very close na prophet mpaka hawezi kuniambia ukweli.
The one thing I fear the most is that I get too close to a prophet that they won't be able to tell me the truth.
Na ndio shida ya maprofet tunapata hiyo.
And that's the problem that we get with the prophet.
You are too close with members kiasi ambacho huwezi kumwambia ukweli.
You're so close with the members to the point that you can tell them the truth.
So nashindwa kukuambia ukweli, inabidi nije kukuhubiria madhabahuni.
So now I can't tell you the truth. I got to come and preach about it on the altar.
Do you hear what I'm saying?
Yes, ma'am.
Go, nenda kafute maprofeti wote kwenye simu yako ambao hawakuambiagi ukweli. Ndio waliokupoteza. Uko hapo ulipo leo kwa sababu ya maprofeti ambao walikuwa hawakuambii ukweli.
I want you to go and wipe out all the prophets on your phone. Those are the ones that got you lost.
Do you hear what I'm saying?
Yes, ma'am.
Go to your phone. Delete all prophets that they used to lie to you. The Prophet lied to you. The prophet prophesy a lie to you. And you still, my prophet. Yani wewe una maprofeti 10, hakuna hata mmoja aliyekuambia kwamba wewe unaiba mume wa mwenzio. What kind of prophet do you have?
How can you have almost 10 prophets and not even a single one that's telling you that you're stealing someone else's husband?
Hakuna anayekwambia. You are on the way to go to, unapotea. I don't want friendship with the prophet who don't say the truth.
Yo. Amen.
I'm not your provider. Your provider is God. If every time you prophesy to me, I have to pay you, why do I need...
Amen.
You know, people of God.
Yes, ma'am. Hallelujah.
Yule prophet ambaye huwa kila siku anakudanganya, umesha kwa mwezi unampaka kiasi gani?
Now, people of God, that prophet that has always prophesied to you, how much do you give them a month?
Tunapanda milima na kushuka kwenye maprofet. Hawatuambii this is the thing that's going to kill you.
God, Jesus.
So I'm just wasting my time with prophetic.
My God. Jesus.
So I'm telling you, go to your phone. I say again, delete the prophet. Because the prophet that they lie to you, one day they're going to prophesy to you. Pastor Donis and Nnunu are not your pastors.
My Lord, my Jesus.
Ndo anakuwa amekunyambula kabisa sasa.
My God. Mercy, Lord.
Tuna maprofeti. There's a prophet, Christopher. You give them money, they prophesy a lie to you. And because they know your priest tell you the truth, one day they will disconnect you with the true pastor and say, I was in my vision. Wewe, ongea na mtu hapa. Nilikuwa kwenye, I was sleeping. I don't know if I was sleeping. I was saying, the Lord told me, is your time to be in that church is finished. And he knows you lie. He knows you sin. You live in sin. He knows you real good what you want to hear.
My Lord.
Because you are in that church.
My God.
When you're in that church, the pastor will look you at your eyes and say, stop doing what you're doing.
Amen.
If you want to go to heaven, if you want God to use you, if you want to be somebody on this earth, you got to stop that.
Kwa jina la Yesu.
A prophet comes to you. Jana niliona vision.
I saw a vision yesterday.
And the Lord showed me. Pastor wako hana nguvu za Mungu kama mimi.
That your pastor doesn't have the power of God like me. My Lord.
Sasa mbona kunideliver sasa?
How come you didn't deliver me?
Yule hana nguvu, lakini wewe unaongea na wewe kila siku, why don't you deliver sasa?
My pastor.
Why don't you deliver me if you have power more than my pastor?
Amen. Amen.
Why you don't see the thing that I do in hidden places?
Uh-huh.
The body of Christ, wake up.
Amen.
Wake up. Wake up. Do you see the strength that I'm using? Wake up.
Amen.
Don't let people fool you.
Kwa jina la Yesu.
We have people left this church. Listen to people. Because they were told that church, where are you right now? What you doing?
Mercy.
Huh? Are you all right? I'm asking you, are you all right? Where you are, you all right? Because the enemy has a way. When he see you, you are going to the right path. He loves to bring detours. So you will waste time in your destiny. Don't allow him anymore. Come on, Pastor Donis.
Clap your hands for the Lord.
Hallelujah.
Clap your hands for the Lord.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
I say clap your hands for Jesus.
Every eye closed, every eye closed, every eye closed, every hand lifted, every hand lifted.
Hallelujah.
I want you to repeat after me.
Kila mtu afunge macho na anyanyue mikono sasa.
I want you to repeat after me.
Nataka urudie baada ya mimi.
You have heard this word, and I want you to repeat after me.
Umeshalisikia hili neno, nataka urudie sasa nitakachosema.
I know your heart wants to get right with God.
Najua moyo wako unataka uwe mkweli mbele za Mungu sasa.
I know you want to get right with God.
Nataka usimame kwenye kweli mbele za Mungu sasa.
Everybody in this room, I want you to be honest with God.
Kila mmoja wetu kwenye chumba hiki nataka uwe mkweli mbele za Mungu.
God still loves you.
Mungu bado anakupenda.
God still wants you closer to Him.
Mungu bado anataka wewe ukawe karibu yake zaidi.
God still wants to use you.
Mungu bado anataka kukutumia.
You are precious to Him.
Wewe ni wa thamani sana mbele zake.
I said you are precious to him.
Narudia tena, wewe ni wa thamani mbele za Mungu.
He paid the price that nobody can pay.
Mungu alikununua wewe kwa gharama kubwa sana.
It was the blood of his own begotten son.
Ilikuwa ni damu ya mwanawe mpendwa pekee.
He paid just for you.
Alilipa hiyo gharama kwa ajili yako wewe.
That's how much precious you are to him.
Sasa hivyo ni namna gani ambavyo wewe ni wa thamani mbele za Mungu.
I want you to pray after me.
Nataka uombe sasa.
Say, dear Jesus, I come before you.
Dear Jesus, I come before you.
I am a sinner and I need forgiveness.
I am a sinner. Na ninahitaji kusamehewa.
Come on, lift up your voice. I want to hear your voice. Everybody, lift your voice. Say, dear Jesus, I come before you.
Dear Jesus, I come before you.
I am a sinner and I need forgiveness.
I am a sinner and I need forgiveness.
I ask you today,
I ask you today,
cleanse me from my sins.
cleanse me from my sin,
Every kind of sin
every kind of sin in me.
in me. Lord, wash me and cleanse me today.
Lord, wash me and cleanse me today.
I repent all of my sins.
I repent all of my sin.
I repent even my secret sins.
I repent even my secret sin.
Please forgive me.
Please forgive me, Lord.
Please wash me.
Please wash me.
Sanctify me.
Sanctify me, Lord.
Sanctify my mouth.
Sanctify my mouth.
Sanctify my body.
Sanctify my body.
Sanctify my mind.
Sanctify my mind.
Sanctify my hands.
Sanctify my hand.
In the name of Jesus.
In